Mmoja kati ya watu ambao hawaishiwagi na maneno ni pamoja na Haji Sunday Manara, mfungwa wa soka ambaye hivi sasa anatumikia miaka miwili bila kushiriki katika soka, lakini pamoja na hilo kulipa faini ya shilingi milioni 20 kama sehemu ya faini ambayo alipaswa kulipa kutokana na makosa mbalimbali ambayo alihukumiwa nayo na kamati ya maadili. Sasa jana tunatambua kwamba ilikuwa ni siku ya Simba Day, lakini baada ya Simba Day watu waliibuka na kuzua baadhi ya maneno katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa anaandika Haji Sunday Manara kwamba mimi ni Muislamu wa kiasili, lakini hili wahusika wote watoke hadharani kuwaomba radhi Wakristo na Ukristo kwa ujumla kwa kucheza na imani yao. Hii ni kutokana na jana msanii ambaye aliweza kuperform katika stage ya Simba Day katika eneo la jukwaa pale, na aliingia katika staili ambayo ilikuwa ni ya tofauti pamoja na wasanii wengine. Sasa Haji anaendelea kuandika kwamba ushabiki na utani wetu haupaswi kugusa imani za kuabudu. Msalaba kwa wenzetu ni kitu kikubwa na hakipaswi kuchezewa kwa kisingizio cha utani wa mpira. Wasanii, waandaaji na wahusika wengine, msiruhusu utani huu. Next time chonde chonde wa ndugu. Anaendelea kwa kuandika kwamba tutaniane we, tucharuane, lakini tusiguse imani za kuabudu. Na wahusia ndugu zangu. Hizi ni busara za Haji Manara baada ya tamasha la Simba Day jana kufanyika. Sasa leo ameandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao amechapisha chapisho hilo kwamba chonde chonde wahusika waombe radhi ama waombe msamaha kwa Wakristo na watu ambao wana imani kwa sababu ya kile ambacho msanii Tundaman aliweza kufanya katika stage siku ya jana, kuingia na msalaba pamoja na jeneza, kitu ambacho yeye amekitafsiri kwamba sio kitu kizuri. Sasa nikiangalia hapa baadhi ya komenti za Watanzania wanaandika, huyu Chawa wa Yanga yeye anaandika, mimi naogopa sana haya mambo, wanaelewa maana yake kweli? Alafu mwingine anaandika kwamba Nasibu Halidi yeye amecomment hapo chini ya hiyo comment, anasema wamejizika wenyewe hiyo tarehe 13. Hizi ni baadhi ya comment. Hata wewe Mtanzania ambao unafuatilia Ako TV unaweza ukadondosha comment yako kwa kile ambacho msanii Tundaman alikifanya siku ya jana, kuingia na jeneza pamoja na msalaba. Je, wewe unatoa maoni gani kwa hiki ambacho kilionekana? Kwa busara za Haji Manara, yeye amesema kwamba wahusika ikiwezekana watoke hadharani, waombe radhi kwa Wakristo wote kwa sababu wamegusa sehemu ya imani yao. Lakini wadau mbalimbali wa soka akawahimiza kwamba waikemee swala la imani kuchezewa na swala la mpira. Hiyo ni kauli ya Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mimi naitwa Marcel Lazaro na hii ni Ako TV.